Unavyokuwa na kufanya mafanikio unatengeneza maadui ambao hauwafahamu, na labda wengine wanatoka pia hata wale ambao walikuwa karibu yako wakakuacha.
Kweli. Yeah.
Unavyotengeneza mafanikio, kwa mfano na kurudisha nyuma, ulijaza Sierra Leone, maneno yalikuwa mengi, ukaenda Guinea Bissau, maneno yakawa mengi, Cameroon maneno yakawa mengi. This time umekuja Kigoma, kukawa kuna story oh, wale watu umewaedit, mbona bendera ya England na nini na nini. Umefanya show, umepigiwa na rais, watu wanasema utakuwa umeedit, umepigiwa na rais mwingine na nini na nini. Kwa namna moja ama nyingine, unapokutana a lot of negativity kutoka kwako, labda kutokea kwa watu wasiokuelewa, zishawahi kudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
Ngoja nikwambie ukweli. Kitu cha ukweli kabisa. Kila asilimia nyingi ya Watanzania wengi wanaonifahamu, wanaotufahamu, wanapenda ukaribu na Wasafi sana, na sisi tunaweka huo ukaribu, lakini mtu anapokuwa uko mbali na Wasafi automatically anakuwa kama roho inamuuma, anageuka sometime, anakuwa kwa hater ambaye hana sababu. Yaani wale watu ambao unaona sometime tunaweza kadisi kitu kwa sababu ni kikundi cha watu wachache, kikundi cha watu wachache ambao yani kwa sababu tu hawana pengine ukaribu, lakini Watanzania wasio hivyo na sio Watanzania, hicho kikundi cha watu wachache wasio hivyo. Unajua, ili tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Kwenye kweli tuongee kweli, kwenye uongo tuongee uongo. Na ukitaka ufanikiwe zaidi, hautaki kuzifikiria watu wachache wanasema nini, fikiria watu wengi wanaokupenda wanasema kitu gani. So ni vitu vya kawaida, na mimi kwangu mimi nimekuwa navyo tangia kitambo tu, yani na kwenye maisha yangu sana ni vitu vya kawaida na lazima viwepo ili vikuongezee kasi ya kufanya mambo zaidi na zaidi na zaidi. So mimi na timu yangu tunachukuliaga very positive, na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunawafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempigia, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjue Lilian Mwasha.
Yeah.
Nipigia simu akamcheki sina mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea.
Mm.
Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona hey, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure.
Yeah.
Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Sawa, labda.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.